Naitwa Mwelevu Mtafya Mkapa. Alichotuletea hapa baada ya shule alijenga ambazo hakutarajia. Watoto wetu walikuwa naenda Kigoma, Dar es Salaam, Tukuyu. Sasa hivi tukakuta shule tunazo hapa Tunduma, hospitali tulikuwa hatuna, tunaenda Mbeya na Mbozi Mission. Akarudisha, akaweka fao hapo, akaweka hapa Tunduma, akaweka Tukuyu, akaweka Sumbawanga, tukakuta maendeleo na kwenda, akajenga barabara za kutosheleza. Kwa hiyo bado namkumbuka wakati nasikia amekufa, uchungu ukanikamata vizuri sana kwamba sijui nifanyeje nifike mimi na mimi kule kule aliko. Nishindwe uwezo wa kufika, lakini bado natamani kwamba Mungu amuweke pema na sisi tunafuata nyuma yake.
Mimi kwa jina naitwa Julius Ikusa Mbwire. Nasikitika sana kwa mzee wetu Mkapa kutuacha, maana alikuwa mzee wetu ambaye alikuwa anafahamika kwa ushauri mzuri. Kwa kweli tunasikitika sana, ametuacha mzee wetu Benjamin Mkapa. Kitu ambacho nakumbuka kwa sababu mzee wetu alifuta kodi ya vichwa vya watu.
Naitwa Daudi Atson Mwazembe. Mimi ninachokikumbuka na ninachokifahamu, maana wakati huo tulikuwa bado ni watoto wadogo sana. Nikiwa na maanisha kwamba tulikuwa bado kwanza tuko shule. Ila nilikuwa nasikia tu zile habari wazee wangu walipokuwa wanaongelewa na habari za nani za Mheshimiwa Mkapa kipindi hicho. Mengi alikuwa akiyafanya, tulikuwa tunasikia hata sisi wenyewe. Hususan kwenye miundombinu ni mingi aliifanya. Wazee walikuwa wakimsifia sana. Hata ufutaji wa kodi. Kodi alifuta kodi. Na kama tunavyoona Watanzania wote tuna majonzi. Na majonzi na masikitiko makubwa ya kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Mkapa. Kwa Mungu ailaze roho ya mheshimiwa mahali pema peponi. Amina.
Napenda kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msiba huu ambao ni mkubwa, unatugusa wote wa Tanzania na sa viongozi. Poleni sana kwa yote ambayo mmeyapokea na mlioendelea kushughulikia kulingana na mchango wake katika ujenzi wa taifa letu. Mimi nilianza kumfahamu Mheshimiwa Mkapa miaka ya 70. Kwa muda mfupi tu nilipokuwa nafanya kazi Ikulu, na yeye alikuwa Ikulu kama msaidizi wa baba wa taifa kwa kipindi kifupi tu. Hapo ndio nilianza kumfahamu. Baada ya hapo nilihama nikaenda maeneo mengine, na kuanza kumfahamu kwa karibu zaidi ni baada ya uchaguzi wa mwaka 95, ambapo katika uchaguzi huo kwa bahati nzuri nikiwa mimi ni mbunge wa jimbo la Ileje, aliniteua kuwa waziri katika serikali yake. Kwanza tukio hilo lilinishtua sana, maana sikutarajia. Na mimi kwa kawaida siasa ilikuwa eneo langu ambalo nilikamata sawa sawa. Kwa hiyo nilipoteuliwa nilishangaa, ananifahamu vipi mpaka akaweza kuniteua, lakini mshukuru Mungu kwa yote ambayo yalitokea. Jambo moja ambalo nalikumbuka nikiwa waziri ambalo ametusaidia sana nikiwa waziri wa ardhi ni suala la rushwa katika huduma za ardhi katika taifa letu. Na kwa hiyo jambo la kwanza alilolikazania ni kwamba tuwe na sheria ambazo zitatuongoza katika kusimamia masuala ya ardhi katika nchi yetu. Ndio matokeo ya kutunga sheria za ardhi namba 4 namba 5 za mwaka 99.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.